Jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yako pendwa ya Ebenezer TV, hususan katika kipindi hiki cha watumishi na jamii. Kipindi ambacho huwa tunazungumzia sana sana kazi za watumishi wa Mungu ambazo wanazifanya na wamekuwa na mchango gani katika jamii, vitu gani ambavyo wamevifanya kwa jamii, vitu gani ambavyo kama watumishi wamewasaidia watu wengine, na sio watumishi tu wa Mungu, bali watumishi mbalimbali. Yawezekana kwamba ni watumishi wa serikali, watumishi wa makampuni binafsi, watumishi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaangalia ni kitu gani ambacho wamekifanya kwa ajili ya kusaidia jamii. Siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie wa kanisa lililoko Arusha, Ngurumo ya Upako. Na kuna vitu ambavyo amevifanya huyu mtumishi wa Mungu, na mimi leo ningetaka kuviorodhesha, lakini utaviona mwenyewe na utashuhudia kwa macho yako kile ambacho amekifanya kwa ajili ya kuisaidia jamii. Tukio la kwanza ambalo nataka nianze nalo ni pale mtumishi wa Mungu alipoweza kumsaidia mtu aliyekuwa amefungwa jela kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa, na baadaye akawa anafuatilia sana mahubiri ya Nabii Mkuu GeorDavie kwa kupitia YouTube, ambapo alikuwa anatumia simu ya askari, na baada ya kuangalia yale mahubiri Mungu akaweza kumgusa kwa njia moja au nyingine, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia aliweza kumtoa jela na sasa yuko huru. Lakini hebu tumsikie huyu mfungwa aliyekuwa jela akishuhudia mwenyewe kwa kile ambacho alitendewa na mtumishi wa Mungu GeorDavie.
Nilikuwa nafuatilia kwenye YouTube, kwenye simu askari alikuwa ananiletea. Baada ya kuletewa adhabu ya kifo,
Kuna simu ambayo askari alikuwa anakuletea
askari alikuwa ananiletea
simu ili uangalie YouTube.
ili niangalie kwenye YouTube. Nikawa nafuatilia, naomba, nafuatilia, Magufuli akanifutia adhabu hiyo ya kunyongwa tarehe 26 mwezi wa 4 2020. Nikakaa ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi 6 tena nafuatilia kuomba, huyu mama akanitoa moja kwa moja. Na gerezani nimekaa miaka 32.
Gerezani umekaa miaka
32.
32
Toka utawala wa Mwinyi mpaka wanavonyonga ni kila kitu, mimi niko wa Rais Mwinyi.
toka utawala.
Toka utawala wa Rais Mwinyi. Ndio nimetoka sasa, ndio naanza maisha mapya. Na mimi nikasema nitafanya kila namna nije nikuone, uniombee na unisapoti, sababu ndo naanza maisha sasa.
No. Se.
Anania kutoka gerezani hapa.
Hiyo ndio nini?
Hiyo ukitoka gerezani unapewa hii. Ukimwona mtu ametoka gerezani hiyo ametoroka. Kama huna hiyo utakuwa umetoroka.
Utakuwa umetoroka kama huna hiyo.
Kama huna hiyo utakuwa umetoroka.
Hebu waonyeshe watu waione. Geukia kwa watu waione.
Yeah.
Hiyo. Kwa sasa ulifanya kosa gani mpaka miaka yote hiyo?
Nilihukumiwa adhabu ya kifo. Mimi nilikuwa kiongozi wa sungusungu.
Sungu.
Sungusungu, walinzi wa jadi.
Sungu sungu.
Tulikuwa watu 22. Siku hiyo mimi nimesaini kwenye kitabu kwamba tunakwenda ulinzi.
Ukiwa na miaka mingapi wakati?
Na miaka 24. Na leo nimetoka na miaka 56.
Ikawaje?
Sasa siku hiyo mimi sikwenda ulinzi.
Hebu geukia hivi wakuone
Siku hiyo mimi sikwenda ulinzi. Nikawa nimeenda kwa rafiki yangu wa kike. Wale wenzangu wakaenda. Sasa walipokuwa huko ulinzi usiku wakakutana na mwizi fulani ambaye anaitwa Shaban Tojo, alikuwa anasumbua sana. Anakwenda gerezani na kurudi. Alikuwa anaenda kuiba usiku. Kwa hiyo wale wakampiga, wakamuua, wakamchoma moto. Na kitaratibu walinzi mnapokuwa mmefanya mambo kama yale, natakiwa kwanza muende kwenye ofisi ya CCM mtoe ripoti na polisi ili wajue. Lakini wale wenzangu hawakusema. Sasa hiyo siku inayofuata nikaitwa mimi kiongozi kuulizwa, Nilivyoulizwa mimi nikakataa, nikasema hakuna kilichotokea. Kwa hiyo kilichonikosti mimi ni kusema uongo. Na hivi ninavyozungumza hivi, wenzangu hawajaachiwa kwa sababu wao walikuwepo, walishiriki, hawakuachiwa. Ila mimi nilivyoelezea vizuri kwa mama kwamba mimi nilisema uongo, ila siku hiyo sikuwepo, na mama akaniamuru akasema kwamba basi kuanzia leo uachiwe, uwe huru.
Kwa hiyo Rais Samia alikufungua.
Alinifungua.
Tumpigie makofi Rais Samia. Sawa, keti. Bwana, mimi nimekusikia.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert Edward.
Robert Edward, nimekusikia. Nimekusikia. Kwanza nakutamkia maisha yako ya uraiani sasa yawe mazuri. Alafu support yako we mpe huyu namba yako, kila kitu mpe balozi wangu. Mimi support yako itakufuata tu, sawa? Tunajua sio kila kitu tunaongea kwenye chombo cha habari kama hivi. Support yako itakufuata wala usihofu.
Asante sana mtumishi wa Bwana Nabii GeorDavie. Mungu akubariki na akunyanyue.
Amina.
Na jana nilikuwa huko mtaani, kuna mtu kapigwa ngumi kang'olewa meno manne.
Jana kwa nini amepigwa?
Jana amepigwa kwa sababu ya watu kijiweni walikuwa wanakuongelea wewe. Yule kijana akasema yule mzee yule GeorDavie Filimaso yule, wakamwambia nyinyi wafuasi wa tunawatafuta. Akapigwa ngumi mbele yangu, akatolewa meno manne jana mbele yangu, jana
Mbele yako. Yaani vyote vilikuwa vinatokea mbele yako hivi.
mbele yangu jana, sio vya kuhadisiwa jana, sihadisiwi, nimeshuhudia jana meno manne.
Basi bwana, rudi kwenye kiti.
Yes, naamini umebarikiwa sana na kile ambacho amekizungumza huyu aliyekuwa mfungwa, na ninaamini umeona kile ambacho amekifanya mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie. Tukio linalofuata ni la mtumishi wa Mungu Christina Shusho ambaye aliweza kufika katika kanisa la Nabii GeorDavie, na alipofika pale aliweza kuomba msaada aweze kusaidiwa kwa ajili ya uzinduzi wa albamu yake, na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie aliweza kumsaidia milioni 10. Hebu tumsikie Nabii Mkuu Dr. GeorDavie na Christina Shusho alivyokuwa anakabidhiana hizo fedha. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Kwanza kabisa naanza kumshukuru Mungu kupata nafasi kusimama hapa. Nasikia kunyenyekea sana. Si jambo la kawaida. Kama naota. Lakini ndio ukweli. Baba, nakushukuru sana kwa nafasi hii tena. Nimekumbuka mbali miaka mingi, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki sana. Tunajivunia wewe na hakika tunajifunza binafsi. Nimeandika notes zote pale. I won't disappoint you. I am the next billionaire. Yes. In the making, si ndio? Hapo wanatengenezwa mabilionea na hamjui. Mimi nimepokea sehemu yangu na nimeona siku ya leo imekuwa siku muhimu kupata ujumbe huu. Lakini kabla sijaimba, nasema ukikutana na mfalme usiwahi kufanya makosa. Ukikutana na mfalme, malizana na mambo yako yote. Baba, mwanao tarehe 9 mwezi wa 4 nimeandaa tamasha langu la uzinduzi wa albamu yangu mpya baada ya miaka mingi kidogo. Nitafanyia pale Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City. Baba yangu, ninaomba, nahitaji support. Natamani useme neno. Wanasema Waswahili, support ya hali na mali. Lakini wewe ni baba. Na si kwamba ni kujifanya, si kujipendekeza, mimi ni mtoto wako, ni binti yako. Na nasikia fahari nazungumza maneno haya kwa baba. Na nasikia nina nguvu.
Unapokuwa unasema kwa Baba, sifanye kitu kingine, kazi ile ile uliotutia moyo kuendelea ndio hiyo tutaofanya. Baba, natamani unipe nguvu.
Nikupe nguvu. Nipe macho nione.
Unipe nguvu.
Hebu imba hata akapela kidogo nikumbushe enzi zako. Mimi ule wimbo mpaka leo naupenda bwana, haujachuja kwangu.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Hatari. Kwa kipande hicho tu ulichoimba, na hiyo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio baba.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
Nashukuru baba.
Kwa hiyo nataka uzidi kubarikiwa na mambo yako yazidi kuchanua kabisa, na hiyo kitu yenu uzinduzi uende vizuri.
Amen baba. Amen. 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 Ni uzinduzi baba. Yeah. Amen.
Ulioomba yote kwa mfalme umeyapata.
Asante. Lakini ombi la mwisho baba. Umehudumia watu miaka mingi. Inawezekana hawakuhudumii. Na sisi tungetamani siku hiyo hata kama ukiwepo tukuhudumie watoto wako. Si ndio? Ni ombi tu.
Makofi, makofi tena kwake. Ni mwimbaji mzuri tulionaye nchini. Tunajivunia kuwa na waimbaji wetu wenyewe wazuri sana nchi. Yes. Ni hazina zetu hizi. Kama vile tulivyo na hazina ya nabii mkuu, basi ni hazina zetu na waimbaji ni hazina zetu wakiwa wanaimba hivi vizuri. Yes. Kwa hivyo utaendelea kuwasiliana tu na balozi wangu, atakupa utaratibu wote. Yes. Namna ya kuthibitishwa kama kitu kidogo. Yes. Lakini aisee, wanawake wamejaliwa kuongea vizuri mbele za viongozi. Yaani mtu anaongea mpaka inabidi unatoa mamlaka hapo hapo. Sio wale wengine mtu anaongea kama vile sijui unasema huyo asinipigie kelele huyo. Lakini mwingine mlitoka kwenye nyama laini ndio mnajidai. Mungu angewaumba kwa nyama ya nani haya makenye huku, mngekuwa wagumu sana, lakini Mungu aliamua atoe huku ili muwe laini laini na kauli nzuri. Bravo wa mama. Makofi kwa wanawake wote. Safi. Hiyo nimeipenda. Ni nani? DJ Brown. Una 200,000 ya kwako hapa tayari chap chap. Kwa hiyo moja tu uliyopiga. Kuna ingine bwana? Au ni hiyo moja tu? Moja? Haya, una 200,000 ya kwako iko hapo. Ndio maana nasema maisha tayari yamekaza. Kwa hiyo ukiwa mhubiri sasa hivi, jitahidi kuwafanyia wepesi waumini wako ili wasiwe na stress zaidi ya walizonazo, maana maisha tayari yamefanyaje? Yamekaza.
Yes, tukio linalofuata ni la ostadhi ambaye alifika kwa nabii mkuu Dr. GeorDavie na aliweza kusaidiwa guta. Sitaki nikuambie ilikuwaje, sitaki nikueleze ilikuwaje, lakini nataka ushuhudie mwenyewe nabii mkuu akimkabidhi huyu mtumishi pikipiki aina ya guta. Uangalie kile ambacho aliweza kuzungumza pamoja naye.
Ustadh Mashaka, hebu njoo kidogo, simama pale. Hebu tetea hoja yako ulioniandikia maandishi mengi kwa kirefu kuhusu guta. Kwa kifupi sana na nikuelewe, maneno yanayoeleweka.
Asante sana baba. Mimi ni mkulima, ndivyo nilivyoandika, na mara kwa mara ninajitahidi, nalima na mazao yanapatikana, lakini kuna kipindi panakuwa na shida kidogo, wanunuzi wanakosekana. Inanibidi mimi kuyachukua mazao ili niwapeleke wapi? Niyapeleke sokoni mwenyewe niweze kuyasupply kwa watu. Lakini sasa Tatizo linakuja, utasafirisha vipi? Maana yake ni kwamba ukitaka kuyasafirisha, maana yake utafutie gharama nyingine za kusafirishia. Ukifika bei unayouza ni tofauti hata na gharama uliyosafirishia. Lakini kama nitakuwa na usafiri wangu wa kusafirisha haya mazao kuyapeleka sokoni, yatakuwa tayari yameweza kuninyanyua mimi ili na mimi niweze kuwanyanyua wengine waliokuwa chini yangu.
Okay, kwa hiyo unahitaji guta kwa ajili ya kubebea mazao.
Ndiyo.
Oh. Sasa nikikukabidhi wiki ijayo utaibebaje kwenda huko kwenye mazao?
Mimi mwenyewe ni dereva na uwezo wa kwenda nayo mpaka nyumbani.
Kutoka hapa ukaiendesha mpaka nyumbani wapi?
Ndiyo. Ndiyo, pikipiki tu ile
Inaenda tu.
inaenda.
Basi nitakukabidhi Jumapili ijayo guta mpya, guta mpya, Ustadh Mashaka nitakukabidhi Jumapili ijayo ili uweze kufanya maendeleo, na mkono wa Mungu utaendelea kuwa pamoja nawe katika kufanikisha.
Asante sana. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Jamani, case closed, kama kitu kidogo.
Yes, naamini unabarikiwa sana, naamini unainuliwa kiimani na ninaamini na wewe unapata nguvu za kuwa na moyo kama huyu mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie wa kuweza kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tukio linalofuata ni la balozi wa Nabii Mkuu ambaye aliweza kutumwa na Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwenda kuwakabidhi vijana ambao wanajiita Masai Gang. Masai Gang ni hawa vijana ambao ni wasanii ambao wanaimba, lakini Nabii Mkuu aliweza kuona kipaji walichonacho na aliweza kuwasupport, na kiasi ambacho aliweza support ni shilingi milioni 10. Kwa Sekela aliweza kwenda kuwasaidia kuwapatia hizo fedha ambazo zilitoka kwa Nabii Mkuu. Huu ni moyo wa upendo. Huu ni moyo wa kuwasaidia watu na kujali vipaji vya watu. Nabii Mkuu amekuwa akisupport sana watu mbalimbali na pia amekuwa akiwasupport hawa wasanii ambao wanafanya. Kwa kuna vitu ambavyo alizungumza Nabii Mkuu, na wewe utaenda kushuhudia kupitia hii clip na utaangalia makabidhiano yaliyokuwa yanafanyika pale ofisini. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia Ebenezer TV.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Sekela Roland Mtondolo, ni mtume na balozi wa Nabii Mkuu. Niko hapa kumwakilisha baba yetu Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Amenituma kuweza kukabidhi fedha alizotoa kwa vijana hawa, kikundi hiki cha Masai Gang. Siku ya jana usiku alikuwa kwenye kipindi na aliahidi atawapa shilingi milioni 10, na hizo pesa tayari ninazo hapa mkononi, shilingi milioni 10 kutoka kwa baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Na kwa heshima kabisa na kwa unyenyekevu mkuu, naomba sasa kwa niaba yake baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, kama alivyoniagiza, niweze kukabidhi vijana hawa. Tunakumbuka kabisa milioni 5 zilikuwa ni kwa ajili ya kusapoti studio yenu, lakini milioni 5 zimetolewa kwa ajili ya kusapoti kikundi chenu. Kwa hiyo hapa sasa ninawakabidhi kama nilivyotumwa.
Masai Records, baby.
GeorDavie Baba nabii mkuu, kila kona kila pande umeenea.
Asante sana. Basi wakati huu nimpe nafasi kiongozi wao aweze kuongea machache, ikiwa ishara ya kupokea na shukrani pia. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa. Tunaona kama tulikuwa tumechelewa, lakini kila jambo linakuja kwa wakati. Na wakati huu tunaona ni wakati sahihi kwa sisi kama vijana kwenye muinuko wa kinabii. Sisi ni vijana ambao tumevunwa na Baba. Tunaanza kwa kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Nabii GeorDavie kwa kutuwezesha. Tumwahidi kama vijana, kwanza tunashukuru sana kwa sababu mimi kama kiongozi wao tulikuwa hatufanyi tukitegemea kuna kitu kama hichi. Tulikuwa tunafanya kwa sababu tunaandika nyimbo tunawaimbia wabunge, tunaandika nyimbo tunawaimbia watu. Kuna saa unamuimbia mtu lakini haupati kitu chochote. Tukaona mbona baba anabariki watu, mbona baba anasaidia watu. Kwa hiyo sisi tukasema hebu na sisi tumuimbie baba, lakini hatukuwahi kutegemea kitu chochote. Sisi ni wageni kabisa. Hii ni mara hatuna wiki mbili hapa, lakini tunamshukuru Mungu wa nabii mkuu, Mungu wa baba yetu kwa kutuwezesha. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hichi kitu, hasa ukituangalia sisi. Wakati nakuja na vijana wangu hapa nikaa naogopa, nasema tukifika pale kama itaanza kuumania pale, sababu mimi na pikipiki nitakuwa wa kwanza, lakini ilikuwa tofauti. Tumepokelewa vizuri, tumehendoliwa vizuri. Tunakushukuru pia Balozi Sekela, wewe ni balozi mzuri sana, lakini pia wafanyakazi ambao wako chini yako pia ni wafanyakazi wazuri sana. Tunamshukuru pia na baba kwa sababu ni baba ambaye haangalii mtu yukoje, haangalii mavazi, haangalii kusuka, haangalii hereni, anakuangalia wewe na moyo wako. Kwa hiyo kwa vijana ambao wanatusikiliza sasa hivi, sisi tuseme wasogee huku kwa baba, wasogee kwenye ngurumo ya upako, maana upako ni moto, upako unachoma. Sisi tumwahidi baba kwamba popote pale ambapo anahisi kwamba sisi tunaweza tukakava mahali, tupo tayari kutumika chini yake. Na namshukuru Mungu sana, namshukuru baba sana, na kushukuru pia Balozi Sekela, nashukuru pia watangazaji kwa sababu wako kwenye neema lakini hawaringii neema walionayo. Wako kwenye ukuu lakini hawaringii ukuu walionayo. Ni ngumu sana kwa mtu aliyoko sehemu kama hapa kuja kutupokea sisi, lakini day one walitupokea kwa upendo, kwa uzuri. Kwa hiyo sisi hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Baba Nabii Mkuu GeorDavie. Tunakushukuru pia, tunamshukuru pia Mama Anna Devi, tunakushukuru pia balozi, tunashukuru watumishi wote wa Ngurumo ya Upako.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Najua nabii mkuu ameshatamka matamko kwa ajili yenu. Nendeni mkafanye kazi. Najua sasa ninyi mtarudi na matunda. Asante sana. Asanteni sana wote kwa kushirikiana katika tendo hili. Asante.
Na sisi tubariki GeorDavie ni mfano wa kuigwa, haleluya. Asante Bwana, leo Yesu kaja, anayefanya mengi mema yawezi hesabika. GeorDavie mkuu Baba, asante sana.
Kimeumana, kila kona kimeumana, kimeumana,
Devi, si ndio? Vipofu wanaponywa naona, si ndio? Upako umenea nchi nzima, si ndio? Ngurumo inasikika kila kona, si ndio? Basi toka kwenye giza njoo kwenye mwanga. GeorDavie ni zaidi ya waganga Afrika.
Yes, huyu ni moyo wa upendo. Huu mimi naendelea kukupa yale ambayo anayafanya nabii mkuu kwa watu mbalimbali. Tukio linalofuata ni nabii mkuu alipoweza kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Mbeya. Aliweza kuwapa kila mfanyabiashara 100,000 moja. Sitaki nikupotezee muda, hebu angalia hii tukio na ninaamini utabarikiwa sana. Mungu akubariki sana.
Huduma hii ya kinabii imejaa upendo mkubwa sana. Inataka kugusa maisha ya watu kabisa, kuanzia rohoni mpaka mwilini. Na ndicho kitu Mungu alichoniambia kwamba nitakapokuwa nimekubariki, gusa watu maisha ya rohoni, lakini pia wasaidie na shida zao katika maisha ya mwilini. Kwa sababu ni rahisi sana kuwagusa watu maisha ya roho, lakini unapokuja kwenye maisha ya mwili, watu wana matatizo, wengine wanahitaji mtaji shilingi 100,000 tu, lakini inakuwa vigumu, ataipata wapi? Wangapi hapa wanahitaji msaada wa shilingi 100,000? Labda unafanya kabiashara kadogo kabisa, unahitaji tu shilingi 100,000. Hebu ngoja, hebu simama mama. Ngoja niangalie kwanza. Hebu simama. Hebu simameni. Nyie wawili pale simameni. Na wewe, hebu simameni nyie wawili na wewe. Na nyie wawili mwishoni. Nifuateni.
Mimi naitwa Jennifer Msomba, natokea Tukuyu Kiwira. Yaani nimefurahi sana sana sana, yaani nashindwa hata jinsi ya kujieleza. Namshukuru sana baba yangu Nabii Mkuu kwa kuniwezesha kunipa mtaji wa 100,000. Maana niliomba mtaji kwa ajili ya kufuga kuku. Kwa kweli namshukuru sana baba yetu Nabii Mkuu kwa upendo alionao. Kwanza ametufungua magonjwa, vifungo vyote. Pili ametubariki kutupa hela za mitaji sisi wenye maisha ya chini. Namshukuru sana.
Naitwa Monica kutokea Iringa Mafinga. Nashukuru malaika njiani kanitembelea, nimekuja hapa Mbeya, nimeonana na nabii mkubwa GeorDavie. Kanisaidia mtaji wa shilingi 200,000. Natumai nitastawi zaidi na zaidi. Yaani mi namshukuru sana, yaani Mungu ampe miaka 1000.
Naitwa Flora, mimi natokea Mbeya. Nilikuwa nauza biashara ndogo ndogo kama matunda matunda.
Sasa hizi najua Mungu ameshaniinua, nitaenda hata kwenye biashara kubwa, labda kama kuuza mipunga.
Mimi naitwa Grace Kasanga. Yaani nafurahi, nafurahi, nafurahi mno. Yaani nafurahi, nafurahi mno sana. Nilikuwa nauzauza tu mboga mboga. Lakini sasa hivi nitafuga kuku, vipanda nitaweka. Asante.
Naitwa Teresia Bachard Kawa tokea Isyesye. Kwa kweli nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, na uzauza mandazi, napika chapati, ndio hivyo najisukuma sukuma, mara nimekwama, mara nikiinuka tena naendelea kufanya biashara. Yaani namshukuru Dr. GeorDavie kwa kuniwezesha kunipa hii pesa. Nafikiri hapa nitaendelea kuuzauza mandazi na nini, alafu nitajumua mafuta ya kupikia niendelee kuuza. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu amzidishie.
Nimejisikia furaha sana, yani kama nimefunguliwa moyoni mwangu, yani nimejifungua, nimesikia furaha sana. Yani naona kama nimepewa ndoto kubwa sana. Nimeongezewa mtaji, nitaendelea kuongezea tena, maana pale nilikuwa nauza mahindi ya kuchoma, nikaanza tena ndizi. Nadhani tena nitaongeza bado, nitasonga mbele, maana nijisikia amani mno. Yani Mungu amuongezee maisha marefu sana ya kuishi.
Kwa jina naitwa Keta Kisonda, ni mchungaji Faith Church and Missions Tanzania, Busokelo Tukuyu. Ndio mimi nikimtumikia Mungu huwa ninapenda nijishughulishe na biashara ili niweze kuwa na kiwango kikubwa kwa ajili ya kumtolea Bwana. Natengeneza scones, sasa naongezea tena na kiwango cha kupika keki, kutengeneza keki. Kwa kweli Mungu ambariki mtumishi wake ambaye ana moyo wa ukarimu na kutoa. Anamtumikia Mungu kiroho na kimwili. Anataka kuwabariki watu kiroho na kimwili pia.
Naitwa Sekela Kilima. Tena hapa nilipo kwa kweli nasema asante Yesu kwa wale ambao wengine tulikuwa tunawaambia twendeni kule kwenye mkutano kule ili tukamuone nabii, lakini wakasema nauli hatuna, lakini Mungu akatusaidia wengine tukafika hapa. Lakini kitu kikubwa ambacho nimepata kwa kweli, kwanza nimepata kile nani hii uponyaji wa kiroho na kimwili pia. Nimejisikia furaha mno, na nitaenda kuwaeleza hata wengine wale ambao hawakufika huku kusema jamani, wenzenu tumepata kitu. Tumebarikiwa kiroho na kimwili pia. Na Mungu awabariki sana na mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki kwa huduma hii. Mungu aendelee kumuongezea zaidi na zaidi.
Naitwa Janet Kiaka, natokea Mwanjelwa. Nimefurahi tena, namshukuru sana sana kwa kuniongezea mtaji, maana najua nitafika mbali. Niko na mtaji kiasi kidogo tu cha shilingi 50,000. Nashukuru Mungu leo nimekuja mahali hapa, nimepata tena mtaji wa 100,000, naenda kuongezea inakuwa 150,000. Kwa hiyo yani nashukuru, yani nilikuwa na yani ndoto yangu kubwa nilikuwa natamani nije kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kwa hii aliyonipa dokta, yani nimefurahi sana, najua itanifikisha mbali sana.
Naitwa Neema Sanga, natokea Mwanjelwa. Yaani namshukuru Mungu sana kwa kunipa, yaani kwa kunileta eneo ile, sikutegemea kupata kitu kama hichi, lakini ni Mungu mwenyewe, yani basi tunamshukuru yeye. Yaani najisikia amani hata kuelezea yani.
Naitwa Agnes Batazali. Yaani najisikia furaha na amani katika moyo wangu kwa kweli. Nimetembelewa na baraka ambayo sijawahi ipata maishani mwangu. Nataka nikaanze kuuza nguo. Yaani sina neno lingine, Mungu amzidishie baraka na alipochota Mungu ambariki.
Naitwa Anita Lazaro Mlengule. Kwa sasa nipo Mbalizi lakini natoka mkoa wa Njombe. Yaani nimefurahi. Mimi ni fundi wa kusuka na suka. Yaani nafanya kazi zote za saluni lakini nilikuwa nafanya kazi kwa mtu. Kuna manyanyaso baadhi nilikuwa nayapata lakini nilikuwa navumilia kwa sababu kuna vitu ambavyo sijavikamilisha. Kwa hiyo nilipopata huu mtaji nitanunua na mimi vitu vyangu, nitafungua saluni yangu, nitakuwa baadaye nitakuwa mtu mkubwa sana.
Kwa jina naitwa Betha. Mimi ni mwenyeji wa Arusha.
Trezia Nyakunga, Tukuyu, Ruangwa. Na nashukuru sana Ngurumo ya Upako, siji kuiacha kamwe. Nimepata amani isiyokuwa na kifani.
Nimejisikia sana, yani sio mkiwa tena, baba na watoto wengi, anajua kutunza watoto wake. Mungu aendelee kumbariki na kumlinda, kumpigania kila mahali anapopita, malaika zake waendelee kumfunika kwa kweli.
Naitwa Evelina Elieza Mliuka, natokea Kalobe. Najisikia yani furaha iko moyoni humu, nashindwa. Angekuwa wanapasua wanaangalia, wangekuta kitu cha ajabu sana ambacho ile furaha ilivyo.
Naitwa Viki John Fifi, natoka mkoa wa Iringa, Kitwiru, kilomita 5 kutoka Iringa mjini, Mbeya Road. Yesu hawezi kuja Yesu kama Yesu, ila Yesu anakuja kwa njia ya mwanadamu. Yaani tunaweza tukamwona mwanadamu kwa sura ya mwanadamu, lakini ni Yesu ndani ya mwanadamu, kwa sababu hakuna mtumishi yoyote aliyewahi kufanya hivi. Hata ni ndugu yangu, hata ni babangu asingenifanyia hivi. Ni maajabu, ni miujiza hadi sasa hivi nashangaa, hadi natetemeka, hadi vinyoleo vya mwili vinasisimka. Pia namshukuru Baba Mungu amzidishie, yani azidi kuishi duniani, azidi kuangalia na wengine, awasaidie na wengine, huo moyo usiachwe.
Mi naitwa Jeni Mkondi, anatokea hapo Forest. Nilikuwa sina hata mia. Nikawa najiuliza nasema, Mungu wangu, sijui niende wapi, sijui niende Arusha, sijui niende Dar nikaombe kazi. Mungu awasaidie waje wafike hapa, watapata majibu.
Kwa jina naitwa Peres Mswima, nimetokea mkoa wa Songwe. Sikutegemea kama atapewa kama kitu kama hicho. Nimeona neema ya Mungu imeshuka, imenishukia, ndoto zangu zimetimia, sababu mimi mjane kwa kwenda hakupo. Malaika amenikomboa, ameona mja wake hana chochote, akanisaidia, akajaza pale palipopungua. Naenda kufanya biashara ya vitenge. Kumshukuru sana Mungu, amuongezee siku na siku nyingine tuje tuonane hapa, siku ziendelee kuishi naye.
Naitwa Shukrani Kiovele, natokea Isanga, Mbeya. Yaani kwanza siamini kwa sababu sikutegemea. Najumua Sido na afu naenda kuuzia Chunya.
Naitwa Devera Mwasiobi. Yaani natamani tungepo muziki ningecheza, maana hapa sijaamini, sika usingizi hivyo au niko serious. Najisikia furaha sana tena isiyosemeka, yaani sielewi nianzie wapi au niishie wapi. Na hata kumsimulia mtu nahisi kama hata niamini vile. Ndio.
Naitwa Geoffrey Timothy kutoka Mbalizi, Mbeya. Nasomea diploma ya udaktari, lakini nimekuwa nikikumbana changamoto nyingi kuhusu shule. Pia wazazi wangu maisha ni magumu kwa kweli, wanapambana hivyo hivyo, lakini nilikuwa natamani kwamba nipate chanzo chochote, nianzishe biashara au nifuge kuku, niwe najisaidia kwa hela ndogo ndogo za matumizi, wazazi wapambane na ada. Lakini nilikuwa nashindwa, ndapataje? Lakini Mungu kama kaniona. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Baba, nasema Baba asante, sikuamini kama kweli leo ningechaguliwa, lakini katika wale umenichagua, umeniona kwa jicho lako.
Yes, tukio linalofuata ni la Martha Mwanjoka. Martha Mwanjoka, wanasema mtu ukimsaidia Bwana huwezi jua kesho atakuwa nani. Huyu mama aliweza enzi za Nabii Mkuu ambapo bado alikuwa hajavuma sana, hajajulikana sana, alikuwa akimsaidia ndizi, akimpa vitu vidogo vidogo, lakini Nabii Mkuu baada ya kuona ile fadhili ambayo ametendewa na huyu mama aliweza kumsaidia milioni 1. Hebu tumwangalie Nabii Mkuu akimsaidia huyu mama milioni 1 ambaye anaitwa Martha Mwanjoka.
Nimemwona kama Martha Mwanjoka hapa. Yuko wapi? Hebu njoo. Martha. Martha bwana, zamani alikuwa akitoka Karatu lazima aniletee ndizi bwana. Alikuwa lazima akitoka Karatu lazima alete ndizi bwana. Anasema hizi ndizi nimezichagua za baba hizi. Na kweli nilikuwa nikila zile nyekundu zile nyekundu. Mnafahamu kuna ndizi nyekundu eh? Mimi napendaga harufu yake. Yaani kila tu napenda. Hebu chukua milioni 1 leo nimekukumbuka. Leo nimekukumbuka. Nimekukumbuka leo. Fadhili zako sijazisahau. Nazikumbuka.
Hamna kitu unachofanya kitasaulika. Kama mtu ana akili atakumbuka, lazima atakumbuka. Kwa hiyo fadhili zake nimezikumbuka leo. Leo nimezikumbuka fadhili zake. Binti yangu, Mungu akubariki, akuinue, akupe hatua. Amen. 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 Keti.
Yes, tukio linalofuata ni nabii mkuu aliweza kuwasaidia watu ambao wako katika chama cha CCM kiasi cha shilingi 1,100,000. Sitaki nikupotezee muda, ninaomba uangalie na Mungu atakubariki sana kwa kuangalia.
Tuko hapa, kuna wageni ambao wametufikia siku ya leo. Hawa wageni ni kutoka katika wilaya yetu ya Arumeru. Kuna wageni ambao ni kutoka katika Chama cha Mapinduzi ambao wamekuja, walileta barua yao kuhitaji msaada kwa ajili ya ujenzi wa vyumba, vibanda vile vya biashara. Kwa hiyo waliomba msaada kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na Nabii Mkuu ameona vyema kuwasapoti. Walileta mchanganuo wao na Nabii Mkuu amewasapoti hiki Chama cha Mapinduzi shilingi 1,600,000, ikiwa ni sawa na mifuko 100 ya simenti. Kwa hiyo hili jambo hapa amenituma mimi niweze kumwakilisha kuwakabidhi hawa wageni ambao niko nao hapa, na ningeomba tu wajitambulishe. Karibu sana, ujitambulishe jina lako na wewe ni nani kwenye chama. Unasikilizwa moja kwa moja kupitia redio yetu ya Ngurumo ya Upako FM. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwadao Omari Maulid, ni katibu wa CCM wilaya ya Arumeru. Kwanza nichukue nafasi hii nikushukuru sana kipekee kwa mapokezi mazuri, wewe pamoja na timu yako yote.
Asante sana. Nashukuru sana.
Lakini nimshukuru sana Mungu leo kwa kutupa kibali cha kufika hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niseme kipekee tunamshukuru sana kwa mchango mkubwa. Na leo ilikuwa nifuatane na wajumbe wa kamati ya siasa, lakini pia na wajumbe wa kamati ya ujenzi. Lakini kutokana na dharura mbalimbali nimekuja na mjumbe mmoja ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata ya Bangata, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya ujenzi wa vibanda vyetu hivi vya biashara vya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Simon Ole Saningo, tunawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa wa shilingi 1,600,000 ambazo tutakwenda kununua mifuko 100 ya saruji kama ambavyo wenzetu mmetupangia, na tunawaahidi tunakwenda kutekeleza kama hii pesa inavyosema. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Basi naomba nikukabidhi hizi hapa.
Asante sana.
Ay, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Asante. Asante. Diwani wa kata ya Bangata, naomba tumsikilize.
Shalom.
Shalom.
Ni furaha iliyokuu Mungu kutuwezesha kuwa hapa kwenye nyumba ya Mungu kwa eneo la Kisongo kwa Nabii Dr. GeorDavie Ngurumo ya Upako. Kipekee mimi binafsi nimewiwa kusema neno kwamba Dr. GeorDavie, Mungu akubariki sana, uendelee kufanya kazi ya kusaidia jamii, kusaidia watu binafsi, kusaidia taasisi. Tunawiwa sisi kama Chama cha Mapinduzi kukuambia Endelea, usikate tamaa, kazi bado unayo. Endelea kujenga chama na kuendelea kujenga jumuiya za watu binafsi, za watu wengi mmoja mmoja, serikali kwa ujumla. Mimi nimeona kazi unazozifanya hapa kwako, lakini tumewiwa pia kama chama wilaya ya Arumeru kukupa pongezi za dhati kabisa kupitia kamati ya ujenzi wa vibanda vya biashara kwamba umetusapoti kwa kiasi hiki, kwamba umeshasogeza kwamba tumeenda hatua nyingine, au kwa Kiingereza wanasema another level.
Yeah.
Sisi tunashukuru sana kwa kutusapoti na tunasema Mungu akubariki, Mungu akuongoze pamoja na kazi unazozitumikia wananchi, pamoja na huduma unayotoa hapa Kisongo. Mungu aendelee kukuongoza kufanya kazi yake, maana wewe bila Mungu pia usingeweza, lakini kwa vile Mungu yupo anakuongoza, ndio sababu umekuwa na nguvu. Ningetumia lugha ya kisiasa, una nguvu kama bulldozer. Kifupi tu tuseme nguvu ziendelee kuongezeka, endelea kutumikia wananchi, endelea kutoa huduma ambayo imetakasika kwa kweli, naye Mungu hata kuacha. Ndivyo siku zinavyozidi utaendelea kuongezea. Mungu akubariki sana pamoja na jumuiya yako ya Ngurumo ya Upako. Asante.
Asante sana. Kuna maombi pia yalikuja ofisini, kwenye ofisi hizi za Nabii Mkuu, maombi kwa kutoka katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Arusha DC. Kwa hiyo tayari wamefika hapa. Nabii Mkuu amewasapoti shilingi milioni 1. Hawa ni watu wa mazingira. Kwa hiyo niko na dada hapa, naomba ajitambulishe na atatueleza vyote hapa. Karibu.
Asante. Shalom.
Shalom, shalom.
Kwa majina naitwa Melania Nkya, ni afisa mazingira kutoka wilaya ya Arusha. Kwa kweli kimsingi tupo hapa leo tukiwa tumejaa na moyo wa shukrani kwa kupokea msaada huu kutoka kwa Mheshimiwa Nabii GeorDavie. Kwa kweli yeye ni mdau namba moja wa mazingira. Tukisoma Mwanzo 1:1, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ni mazingira yalianza kabla ya vitu vyote. Na Mheshimiwa Nabii GeorDavie analigundua hilo na analithamini. Kwa hiyo kwetu ni mdau namba moja wa kutunza mazingira na kuheshimu lile la Mwanzo 1:1.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi idara ya mazingira kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha tunasema asante kwa kutambua umuhimu wa kutunza mazingira na katika kufanikisha kilele cha siku ya mazingira chenye kauli mbiu inayosema Tanzania ni moja, tunza mazingira.
Okay.
Tunamshukuru sana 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 na tunashukuru uongozi mzima wa Ngurumo ya Upako unaoongozwa na Mheshimiwa Nabii GeorDavie. Kwa kweli tunasema asante.
Asante sana Melania. Basi pokea milioni 1 hii kutoka kwake Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
Tukio linalofuata ni kuhusiana na huyu ambaye aliweza kusaidiwa bajaji. Sitaki nizungumze mengi kuhusiana ilikuwaje na ilifanyikaje, kwa sababu video nimekuletea hapo ambapo unaangalia kupitia Ebeneza TV, uangalie jinsi nabii mkuu alivyokuwa akimsaidia huyu mtu bajaji na kiasi cha fedha ambacho utasikia hapo kwenye hii clip. Mungu akubariki sana.
Jamani, wakati unaketi naomba nikabidhi ile bajaji. Kuna kijana ambaye niliahidi kumpa bajaji. Niliahidi kumpa bajaji ya huyu hapa James Mekoki, huyu hapa. Naomba ile bajaji ije tafadhali. Bajaji mpya. Sasa umeingia kwenye kundi la watu wengine. Kwa hiyo bajaji yako ni mpya kabisa, na Imenigharimu zaidi ya milioni 8 kwa ajili ya kuhakikisha imesajiliwa pia kila kitu. Simama tu, simama, simama. Si ulishagapiga magoti kulialia na kuomba, sasa Mungu akakujibu, simama. Kwa hiyo bajaji ndio hii inakuja kwa staili yake. Hamna kitu napenda kwenye maisha kama kusaidia watu. Lakini nataka ujue kwamba kuna mithali ya Kiswahili inasema wema usizidi uwezo. Kwa hiyo nataka pia ujielimishe kwenye akili kwamba GeorDavie hawezi kutatua matatizo ya watu wote duniani. Hili nataka ujielimishe we mwenyewe kabisa, ujiambie kila siku kwamba pamoja na ninaomba msaada, lakini najua GeorDavie hawezi kutatua mahitaji ya kila binadamu nchini au duniani. Hilo ukishajielimisha basi kamzozo katakuwa hakapo. Jamani, ile pale na TVS ile pale inakuja. Inakuja ile pale. Kwa hiyo ujue kwamba sasa una kazi ya kwenda kufanya ili uingize pesa. Usijifanye umekuwa tajiri ukampa mtu mwingine akuendeshe wewe ufanye kazi zingine. Yaani eti mara moja kashakuwa tajiri. Lazima upige nini? Kazi. Mimi napenda yule kijana mwingine yule nani? Elinema, yule anafanya kazi mwenyewe, anaendesha mwenyewe, hawezi kujihesabu amekuwa tajiri. Ili ujihesabu umekuwa tajiri lazima uwe na gari kama ile ya kwangu. Ukishakuwa na gari kama ile basi unaweza kununua hizi bajaji zote. Kama mimi ningekuwa mbaili sitoi kwa watu, ningenunua hizi bajaji nyingi tu kama nilizowapa zote niwape watu wafanyie kazi alafu wanilipe. Kwa kabaila wa ukweli. Lakini nataka mjitegemee. Nakupa inakuwa ya kwako, ujitegemee. Haina kusema unanirudishia mimi hela, hakuna. Ni wewe mwenyewe uwe na nidhamu ya pesa kwenye maisha. Ujue kuweka mahesabu ya kwako binafsi, kuweka akiba ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya baadaye, lakini pia kutoa sadaka ni muhimu. Epuka kufanya anasa sasa hivi, maana sasa utaanza kupendeza zaidi ya hivyo ulivyo. Unajiona ulivyo, utapendeza balaa. Wasichana wataanza kuja balaa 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 balaa, wengi watakapoanza kuja. Kwa hiyo wewe utaacha kufanya biashara, utawapakia kwenye bajaji mkale starehe.
Hapana, hapana baba, sitafanya hivyo.
Vyovyote utakavyofanya, kumbuka ile ni sadaka yangu nimetoa kwa Mungu. Na yeye sadaka huwa haiendi bure. Ukiifanyia balaa itakurudishia balaa. Piga kazi.
Sawa.
Piga kazi mpaka uhakikishe hela imejaa ndani ya mahali unapoweka hela. Mimi nikisikia unajenga, umeanza kununua viwanja, unajenga, unafanya, hiyo ndio furaha yangu. Sianze starehe saa hizi. Na hii ni usia kwa vijana wote. Umeanza kushika 200,000, 3, 4, unaanza starehe. Unaishia hapo, hata kona ile pale getini haufiki. Bora uwe na hela basi ujaze kwenye sefu ya fedha, uwe ukifungua hivi zinamwagika. Sasa hata ukifanya starehe kidogo, unajua hela unafanyaje? Unazo. Bajaji ndio hii hapa, na ni TVS, ni nyeusi, black, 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 black. Wachina wanasema black, hawasemi black, wanasema black. Kwa hiyo rangi nyeusi safi, mpya kabisa kama unavyoona, ina makaratasi.
Hii haijatoka kwenye mikono ya watu, ni kwa ajili yako. Nataka ujitegemee, ufanikiwe katika maisha. Haya maneno ninavyotamka ndio maombi yangu, hamna maombi zaidi. Ufanikiwe katika maisha, ushike fedha, ufanyie vitu vya maana. Mungu akuinue hatua kwa hatua, na uwe na moyo wa shukrani.
Asante baba.
Siku zote wakumbuke vijana wenzako wenye dhiki, wenye shida. Una 20,000, 30,000, 50,000, mtu anakuomba 1,000, usimtukane, msaidie hata 1,000. Mungu atakulipa mbele ya safari. Umenielewa?
Ndio baba.
Bajaji imejazwa mafuta? Imejazwa eh? Hii milioni 1 mtaji. Mtaji na pikipiki.
Asante baba.
Kwa hiyo nakamilisha milioni 10 nilizowekeza kwenye maisha yako.
Asante baba, nashukuru sana. Baba, umenibadilishia maisha yangu, nakushukuru sana babangu. Nakushukuru sana. Asante sana babangu. Nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii na matunda yataonekana ya kazi yangu. Nitafanya kazi kwa bidii, nitamtolea Mungu, nitasapoti vijana wenzangu na nitahakikisha maisha yangu yanakuwa mazuri zaidi babangu, kwa kumtumikia Mungu wangu. Asante sana babangu, umenisaidia sana.
Amina. Ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Asante sana. Unaweza kuondoa hii mashine ikakae kule. Haya bwana, isogeze kidogo iende kule, ataichukua baadaye. Baada ya ibada muonyesheni vitu vyake vilivyopo humo ndani. Hebu tumpigie Yesu makofi.
Ya, tukio linalofuata ni nabii mkuu alivyoweza kuwakabidhi milioni 100. Unataka ujue aliwakabidhi wakina nani milioni 100? Hebu angalia kupitia Ebenezer TV au kupitia hii clip ambayo nakutumia. Mungu akubariki sana.
Nitatoa sasa milioni 100. Hela zimeingia kwenye akaunti.
Ninaitwa Mtume Sekela Roland Mtondolo, ni balozi wa Nabii Mkuu. Nimekuja hapa, nimetumwa na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, kuja sasa kuwasilisha na kuwaonyesha ya kwamba alipowaambia kwamba anatoa shilingi milioni 100 ni kweli. Fedha hizo zimeshaingizwa kwenye akaunti ya soko, zimeingizwa leo kwenye akaunti ya soko ambayo ilifunguliwa toka wiki iliyopita. Kwa hiyo kwa sasa zimeshatoka kwa nabii mkuu, ziko kwenye soko. Amina. Na mimi hapa nimetumwa na baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kuja kuwasilisha ile slipu ili muone. Si unajua ukitoa fedha ukaweka kwenye akaunti nyingine kuna slipu inatoka kuthibitisha kwamba hizi hela zimeingia kwenye hiyo akaunti. Hazijawekwa benki zilale mle. Naamini kabisa kwa utaratibu ambao umewekwa na soko hili na uongozi ulioko hapa, Zitaanza sasa kutolewa kwa wafanya biashara, wakimbizana nazo haraka haraka, walete faida, wapate faida na familia zao. Mimi binafsi yangu kama mtumishi pia wa Mungu na pia nilishawahi kuwa mfanyabiashara, naomba tu nitoe labda kama usia kidogo kwenu ninyi ambao mnachukua hizi fedha. Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Biashara yoyote unayoifanya kuna faida. Lakini watu wengi sana, Biblia inaendelea inasema, lakini jawabu la midomo. Watu wengi wamelaani biashara zao kwa maneno yao wenyewe. Unapoisemea biashara yako vibaya, unaiua wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio Mungu amekuamini akakupa hiyo biashara. Zungumza mazuri, hata kama leo hujaona, kesho sema itaamka, sema nitafanikiwa, sema nitaongezeka, biashara yangu itakuwa, nitakuwa na wateja wengi, mimi ni mshindi, mimi ni shujaa. Zungumza kwa ujasiri maneno mazuri kwenye biashara yako. Mimi naamini kabisa itakuwa furaha kubwa sana kwa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie, balozi wa amani, utakapokuja mbele yake siku nyingine, au atakapokuja nyie wenyewe mkawa na furaha mbele zake mkimwambia baba, tumefanikiwa. Mnakumbuka wangapi ni Wakristo? Nakumbuka habari ya talanta. Kuna watu walipewa talanta 2, wengine 5, lakini kuna mmoja wakalalamika wakazika chini. Angalia, Yesu mwenyewe anasema huyu mtupeni kule kwenye ziwa liwakalo moto. Katika hii fedha inawezekana ukawa wewe umepewa katika labda kidogo na mwingine nyingi. Kila mtu atadaiwa kwa kadri alivyotoa. Sio anakudai nabii mkuu, Mungu mwenyewe. Maana Mungu kamtumia nabii wake, kamwamini na yeye akawaamini nyie kuwapa hiyo fedha. Nendeni mkafanye kazi. Mwambie Mungu asubuhi unapoamka, jioni unapolala, mshukuru, utaona matokeo. Na siku moja utamwambia nabii mkuu, kwa kweli tumefanikiwa. Na huwa ana kawaida akiona watu wanarudi wakiwa na shukrani na wanasema tumefanikiwa, anaweza akaongeza tena. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mtafanikiwa. Basi wakati kwa maneno hayo sipendi kuwachosha kwa sababu najua bado mko kwenye kazi zenu. Ninaomba nikabidhi ile slipu kwa mwenyekiti mbele yenu mkiwa mnashuhudia, ili muone kabisa fedha zimeshaingia.
Sina mengi zaidi, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini kumshukuru nabii wetu mkuu Dr. GeorDavie. Jambo alilolifanya ni jambo la kuigwa kwa watu wote, na Mungu amzidishie maisha marefu na afya njema. Ninyi mnaona Samunge baada ya soko kuungua tuliteseka sana. Nafikiri mwaka jana mlisikia Tanzania ikitangaza nchi yetu imepata mamilionea wangapi? Wawili, si ndio? Na mamilionea hao wanatoka Arusha. Haya, nani nataka mniambie kuna mtu alikuja kuwachungulia uso hapa zaidi ya baba yetu? Si hamna eh? Sasa baba yetu Dr. GeorDavie yeye ndiye ametuona akasema, Samunge hii sasa 2023 ule umaskini kwa heri. Na baba yule hakupi mtaji kwamba anasema labda eti anakusukuma labda uje kanisani. Sasa lakini anasaidia kwa sababu ana ule moyo wa kusaidia.
Hata msaada ninaotoa sibagui mtu. Ninapoona kwa kweli, ninapoona vijana wanateseka, mtaji, maisha magumu, hawana kazi, wamama wanateseka. Kuna kitu kimenishangaza kwenye maisha. Unaweza kuta mama anatumia mtaji wa shilingi 15,000 au 20, 15,000 tu au 20, lakini Anajinyima, anafanya kazi kwa bidii na anajenga kwa huo mtaji. Lakini kuna mtu ameajiriwa mahali analipwa milioni 1, milioni 2, lakini hajajenga nyumba. Kwa hiyo nimeguswa na huo moyo wa kusaidia wenye biashara ndogo, wenye mitaji midogo. Kuna mtu ukimpa 50,000 umemkomboa pakubwa sana.
Ana mapenzi ya kusaidia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jamani, hayawi hayawi leo yamekuwa, na sisi ni mamilionea humu ndani.
Niko hapa kwa ajili ya wafanyabiashara wa Samunge kushukuru msaada aliotuletea Nabii Mkuu, balozi wa amani. Hakika ametuheshimisha wana Samunge. Tuna furaha kupita maelezo, na hizi hela hakika tunaamini tunaenda kuzifanyia biashara kama tulivyotegemea. Wana Samunge hoye!
Ukimsaidia mtu mmoja ukajua umemsaidia 100,000, alikuwa shida kabisa nazo, umemtoa pakubwa sana. Ziara yangu hii, kama kuna usia, naomba tuchukue neno hili, tukumbuke jamii, tuisaidie jamii. Tutakuwa tumemsaidia pia rais. Hata serikali haiwezi kusaidia kila raia. Inajitahidi kufanya yale makubwa ili haya madogo na sisi kwa ile juhudi zetu za pamoja za mshikamano na umoja tuweze kusaidia hawa wadogo.
Samunge safi! Wafanyabiashara safi! Kabla ya yote, napenda kushukuru Ngurumo ya Upako kwa upako huu waliotuletea ndani ya soko letu. Na imani kwa upako huu waliotuletea tutainuka zaidi na zaidi.
Natamka kuanzia leo kazi yako ibarikiwe. Kila aina ya mafuatilizi yanayofuatilia shughuli zako yashindwe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uinuke kiuchumi, usirudi chini tena. Kuanzia leo biashara yako ipate mafanikio, familia yako ifaulu, kila jicho la husuda lishindwe kwako, kila washirikina na wachawi wakifika mbele yako waanguke chini, washindwe kukudhuru, upige hatua, uweze kuwa na uchumi mzuri kwa kufanya kazi kwa bidii. Imekuwa kwako. Mpe Yesu makofi.